Tumuombe Mungu. Mungu wetu, asante kwa kutukusanya tena mahali hapa kama mtu mmoja. Asante kwa makusudi yako ya kutuleta hapa na kumfanya kila mmoja wetu kupokea kutoka kwako. Maneno yako ni roho tena ni uzima. Maneno haya basi yapate kuwa uzima kwetu mchana wa leo, tena uzima wa milele katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo lina kichwa Wokovu Bandia. Wokovu bandia. Wokovu bandia. Kila mmoja wetu anatamani kwenda mbinguni, anatamani kuingia peponi na kukaa huko milele na milele pamoja na Mungu. Lile tendo la kunusurishwa au kusalimika kutoka katika hatari ya kutupwa katika moto wa milele ndilo linaloitwa kuokoka. Tunaposema kwa mfano pale inapokuwa imetokea ajali na watu 20 wamekufa waliokuwa katika basi hilo lililopata ajali, lakini watu watano wao wamepata majeraha kidogo kidogo, na hivyo kusalimika kutoka katika mauti iliyopata wenzi wao. Kifupi tunasema watu hao wameokoka katika ajali hiyo. Kwa hiyo kwa msingi huo sasa Biblia inasema katika Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti inayotajwa hapa ni mauti ya milele. Mauti ya milele inazungumzia mateso yaliyoko motoni, ambapo mtu akiwa kule motoni anakuwa katika hali ya kukata roho wakati wote, ingawa hakati roho. Maumivu, mateso yanaweza kumpata mtu katika hali ya kukata roho mpaka watu wengine wanasema ni afadhali afe ili apumzike. Ndiyo yanayoambatana na kila mtu aliyoko motoni. Ni mateso ambayo hakuna mfano wake. Na hivyo mtu anapokuwa ametubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha na akasamehewa dhambi zake na Bwana Yesu, sasa inatajwa katika maandiko anakuwa ameokolewa. Maandiko yanasema katika Luka 1 mstari wa 77, wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Awaye yote akiwa amekwisha samehewa dhambi zake na Bwana Yesu, anakuwa amepata wokovu. Hata hivyo, kuna hatari kubwa ya watu kupata wokovu bandia. Na tunaweza tukawa na watu kadha wa kadha ambao wanafikiri wameokolewa, lakini kwa sababu wanafikiri hivyo kwa sababu wengine hawajui tafsiri ya neno kuokoka, hawajui hata maana kuokoka, na wengine pamoja na kuwa hawana hakika sana tafsiri ya maana ya kuokoka, tafsiri ya neno kuokoka, lakini wamepata wokovu bandia na wakaendelea kujidanganya kwamba wameokoka. Nyakati za Biblia tunasoma juu ya mfalme mmoja wa Misri aliyekuja Yerusalemu wakati mmoja. Alipofika Yerusalemu akawa ameingia kwa vishindo sana na kuwazidi nguvu wakazi wa Yerusalemu, na hivyo akachukua hazina yote ya thamani iliyokuwemo ndani ya nyumba ya Mungu Yerusalemu. Na Miongoni mwa hazina hizo zilikuwemo ngao za dhahabu zilizokuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Alipochukua ngao za dhahabu na kwenda nazo, hatimaye Mfalme Rehoboamu aliyekuwa anamiliki wakati huo akajidanganya mwenyewe na kutengeneza ngao za shaba na kuziweka mahali pale zilipokuwepo ngao za dhahabu, na akaridhika na ngao za shaba badala ya ngao za dhahabu. Biblia inasema katika Wafalme, ikizungumzia juu ya yale yaliyotokea nyakati hizo, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 14, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 14 mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Wafalme wa Kwanza 14 mstari wa 25 mpaka mstari wa 27 tunasoma: Ikawa mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote. Akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Suleiman. Akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Suleiman. Mfalme Rehoboamu akafanya ngao za shaba mahali pake. Angalia maneno hayo. Mfalme Rehoboamu akafanya ngao za shaba mahali pake, akawakabidhi wakuu wa walinzi waliongoja mlangoni pa nyumba ya mfalme. Mbinu moja kubwa ya shetani ni kutupa wokovu bandia, akijua kabisa kwamba moto wa milele umetajwa katika Mathayo 25 mstari wa 41 kwamba moto wa milele amewekewa shetani, yani Ibilisi, pamoja na malaika zake tu. Si makusudi ya Mungu kumtupa mwanadamu awaye yote katikati yetu motoni, lakini moto wa milele ulitengenezwa kimsingi kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake walioasi kule mbinguni. Na Ibilisi akijua kwamba hana jinsi, ye hana nafasi ya kupata msamaha, hana nafasi ya kuokoka kutoka katika moto ule. Katika hatua ya kwanza hujaribu kuwazuia watu na hujaribu kuwadanganya watu na kuambia hakuna kabisa kuokoka, haiwezekani kabisa kuokoka duniani. Wakati maandiko yanasema waziwazi katika Zaburi sura ile ya 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao, anasema Mungu. Akijaribu kuwazuia watu kuokoka kwa jinsi hiyo ya kuwadanganya kwamba haiwezekani kuokoka duniani, akakuta bado watu wanatafuta wokovu, bado wanatafuta neno la Mungu, bado wanatafuta kujua ukweli kuhusu wokovu, basi waletea wokovu bandia. Na kama watakuwa tayari kudanganyika kama mfalme Rehoboamu ambaye alichukua ngao za shaba, alizitengeneza ngao za shaba akaziweka mahali pale zilipokuwepo ngao za dhahabu, basi watu wa namna hiyo huishia kuwa na wokovu bandia. Watu wenye wokovu bandia wanakuwa ni watu wa namna gani? Kama tulivyotangulia kugusia, ni watu ambao wanakuwa, baadhi yao wanakuwa na tafsiri sio sahihi kuhusiana na kuokoka. Wako watu wengine ambao wanafikiri kuokoka ni kwenda katika ibada, kwenda kanisani kama hivi, kuhudhuria kanisani labda kila Jumapili bila kukosa. Na mtu ambaye mwenye bidii hakosi kabisa kanisani. Wengine watasema ni mlokole, watasema ameokoka. Kuhudhuria ibadani kama hivi, kuhudhuria kila Jumapili kanisani kama hivi, sio kuokoka.
Shetani yeye vile vile huhudhuria katika ibada kanisani, na anaweza kukaa kanisani kama watu wengine wanapokuja kanisani, lakini kama tunavyofahamu shetani hajaokoka, atakwenda motoni bado. Katika Ayubu sura ile ya kwanza, Ayubu sura ile ya kwanza tunaona jinsi shetani alivyojihudhurisha nyumbani mwa Mungu, alivyokwenda kanisani kusali. Kusali sio kuokoka. Kuwa na bidii ya kusali kila Jumapili sio kuokoka. Ayubu sura ile ya kwanza, Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 6 tunasoma, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Shetani akaenda kusali pamoja na wana wa Mungu, akajihudhurisha katikati ya wana wa Mungu, naye akasali. Kumbe kusali peke yake, hata kama ni kila Jumapili, na kufanya shughuli mbalimbali katika nyumba ya Mungu sio kuokoka. Wako watu wengine ambao vile vile wanaweza wakadanganyika wenyewe na kusema nimeokoka, na ukiuliza unajuaje kwamba nimeokoka, atakwambia mimi namwamini Yesu kwamba alikufa, siku ya tatu akafufuka, aliteswa kwa ajili ya dhambi zangu, alikamwaga damu yake pale msalabani. Naamini maneno yote ya Mungu, ninamcha Mungu, ninamhofu Mungu. Ndugu zangu, kule kumhofu Mungu peke yake na kule tukuamini kwamba Yesu alikufa siku ya tatu akafufuka haimfanyi mtu kuokolewa. Maandiko yanasema wewe unamwamini Mungu. Mwingine anasema ndiyo, naamini kwamba Mungu ni mmoja. Ndiyo, wafanya vyema kuamini kwamba Mungu ni mmoja. Lakini maandiko yanasema mashetani nao waamini hivyo, na hawaishii katika kuamini, lakini wanaogopa Mungu na kutetemeka mbele zake, lakini hawajaokoka. Biblia inasema katika Yakobo sura ile ya pili mstari wa 19, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Unaweza kuona mashetani nao wanaamini, wanajua kabisa kwa wazi kabisa kwamba Yesu Kristo alikufa na siku ya tatu akafufuka. Wanajua, hata kama watajaribu kuwadanganya watu, wanajua. Lakini hilo halitoshi kumfanya mtu awe ameokoka. Mwingine utaona upesi sana ukimwambia, wewe umeokoka? Ndio, nilibatizwa tena zamani sana nikiwa mtoto, nilibatizwa miaka mingi iliyopita. Kubatizwa peke yake hakumfanyi mtu atambulike kwamba ameokoka. Na kubatizwa ni kuzuri kama ni kwa namna inayoelekezwa kibiblia, lakini kimsingi kubatizwa kunakuja baada ya kuamini, baada ya kusamehewa dhambi. Na kukifanyika hivyo ndio kunakuwa ubatizo wa kibiblia. Tunasoma juu ya mtu mmoja ambaye yeye alikuwa mchawi, jina lake aliitwa Simoni mchawi. Huyu naye alibatizwa mbele ya watu waliomwona, kama inavyotajwa katika Matendo ya Mitume sura ya 8. Walipomuona Simoni mchawi akibatizwa, waliona kabisa mtu huyu ameokoka. Lakini hatimaye walipokuja mitume kwa ajili ya huduma ya Roho Mtakatifu, ilidhihirika waziwazi mtu huyu hakuwa na badiliko lolote la maisha yake. Na kilichomfanya hata kufikia kubatizwa ilikuwa kujaribu kuwa karibu na watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanatumia na Mungu kufanya ishara na maajabu mengi, ili amkini apate nguvu za kutenda miujiza ambazo yeye aliona kama ingekuwa ni namna fulani ya nyongeza katika nguvu za kichawi alizonazo. Na hatimaye Petro Akagundua waziwazi mtu hakuwa na badiliko lolote la maisha. Alikuwa bado ni mchawi na alikuwa anatafuta tu nguvu fulani za kutenda miujiza ambazo aliona kama zingezidi kumwongezea umaarufu, na hilo likamfanya kutafuta kufikia hata kubatizwa. Unaweza kuona. Kumbe basi kuokoka ni zaidi ya hayo yote, ingawa kunaweza kujumuisha haya yote tuliyoyagusia. Kuokoka kimsingi, mtu anapokuwa ameokolewa, maisha yake yanabadilika kabisa. Katika Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17, Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Mtu huyu ndio anaitwa ameokoka, anakuwa kiumbe kipya. Alikuwa Sauli hapo mwanzo, sasa ni Paulo. Amebadilishwa kabisa maisha yake, na kimsingi ana uwezo kabisa wa kusema hapo zamani mimi nilikuwa ni mwenye dhambi, nikifanya hiki, nikitenda kile, nikitenda hiki, nikitenda kile, lakini nilipokutana na Bwana Yesu aliniokoa, akanibadilisha. Tangu wakati ule mimi sasa ni tofauti kabisa na vile mlivyokuwa mnanijua. Watu waliokolewa nyakati za kanisa la kwanza ambao wanatajwa katika maandiko walikuwa na ushuhuda huo. Waliweza kusema hapo zamani mimi nilikuwa hivi, nilikuwa vile, nikifanya uasi, nikifanya matendo ya kuchukiza, lakini nilipokutana na Yesu, nikakutana na Injili, aliniokoa. Tangu wakati ule maisha yangu yakabadilika kabisa. Angalia Tito sura ile ya 3. Tito sura ile ya 3 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 6. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi. Hapo zamani, hapo zamani, hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Past tense, alituokoa. Wanaishi duniani, lakini wanasema wamekutana na Yesu akawaokoa. Hapo zamani walikuwa na maisha haya na yale, lakini wakakutana na Yesu akawaokoa. Alituokoa. Siku kadhaa zilizopita alituokoa. Wako duniani lakini wameokoka. Aha. Hapo zamani walikuwa hivi na vile. Hapo zamani walikuwa wakitenda hiki wakitenda kile, lakini wakakutana na Yesu akawaokoa. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hapo zamani mimi nilikuwa mwenye dhambi, lakini nilikutana na Yesu katika Injili na akaniokoa. Kimsingi mtu yeyote ambaye anasema ameokoka lazima awe na badiliko la maisha la dhahiri. Atakuwa na uwezo wa kushinda dhambi, atakuwa na uwezo wa kuushinda ulimwengu na tamaa zake. Tamaa za kidunia haziwezi tena kuwa na nguvu juu yake. Mtu ambaye hajaokolewa kimsingi, tamaa za kidunia anakuwa hawezi kujizuia kuchukuliwa nazo. Tamaa za uasherati, tamaa za uzinzi, tamaa za kila namna za dunia, tamaa za mziki wa dansi na tamaa za kila namna ya hayo yanayoitwa starehe za dunia hii. Yote hayo yatamchukua mtu huyo na kumpeleka kokote kule yanakotaka. Hana uwezo wa kuyashinda, hana uwezo wa kujizuia.
Kuyatenda. Lakini mtu aliyeokolewa, ambayo kwa lugha nyingine inatumika kuzaliwa mara pili, mtu aliyezaliwa mara pili tutamjuaje? Biblia inasema sehemu nyingine, mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Kwa matunda tutafahamu huu ni mwembe. Kwa kuangalia embe tutajua huu ni mwembe. Kwa kuangalia mapapai, matunda yale mapapai, tutajua huu ni mpapai na kadhalika. Kwa sababu tunajua mpapai hauwezi kuzaa embe, mpapai hauwezi kuzaa machungwa. Ndio maana sehemu nyingine maandiko yanasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, lakini mti mwema utazaa matunda mema vile vile. Mtu mwema, mtu aliyeokolewa atazaa matunda yapasayo toba. Ataonyesha waziwazi maisha yake yalivyo tofauti na watu ambao hawajaokolewa. Mtu aliyeokolewa, aliyezaliwa mara pili, kwa msingi huo anakuwa na uwezo wa kuushinda ulimwengu. Mara moja tu anapokuwa ametubu dhambi zake, kwa kumaanisha kuziacha na kusamehewa na kupata wokovu, anapewa uwezo. Wokovu unaambatana na uwezo. Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu baba yake. Watoto wa Ibilisi ni wale ambao wanatenda mapenzi ya Ibilisi. Na sasa mtu huyu aliyeokoka anakuwa amepewa uwezo wa kushinda ulimwengu. Angalia Biblia yako katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari ule wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Aliyezaliwa mara pili kimsingi huwa na uwezo wa kushinda ulimwengu na tamaa zake. Iko neema. Neema ni neno jingine linalotumika kuelezea uwezo huo ambao unakuja kwa mtu aliyeokolewa, unakuja kwa mtu pamoja na wokovu wake. Na hiyo neema inamfundisha mtu huyo kukataa ubaya, kukataa kila namna ya ubaya na tamaa za kidunia, na kumwezesha kuishi katika haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa. Biblia inasema katika Tito sura ile ya pili, Tito sura ile ya pili inazungumzia juu ya neema hii. Tito sura ile ya pili mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa, yani utakatifu, katika ulimwengu huu wa sasa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Neno kufundisha linalotumika hapa katika mstari huu linamaanisha kuwezesha. Tukimfundisha mtu kupika ugali, maana yake anakuwa amewezeshwa kupika ugali. Mtu akifundishwa udereva, maana yake atakuwa amewezeshwa kuendesha gari. Kufundisha kuna neno hili linalotumika kufundisha hapa kwa msingi huo huo linamaanisha kuwezesha. Neema ya Mungu imefunuliwa, nayo yatuwezesha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki na kwa kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Unaweza kuona bila neema hii, bila uwezo huu utokao juu mbinguni, mtu hawezi kuishi mbali na tamaa za kidunia katika ulimwengu wa sasa hata kidogo. Lakini Ambaye ameokolewa anakuwa na uwezo wa kimungu, sio wa namna ya kujitahidi, lakini uwezo wa kimungu ambao unakuwa umeshuka kwake, ambao unamuwezesha kuzishinda tamaa za kidunia. Na zamani alikuwa akimwona mwanamke yule tayari anawaka tamaa, anamwona mwanaume yule anawaka tamaa, na tamaa ile itampelekea moja kwa moja mpaka kufanya uasherati na uzinzi. Lakini sasa ana uwezo wa kusema no, ana uwezo wa kusema hapana. Wako watu wengine ambao wanapita huko na kule na kuambia watu huu ni wakati wa kusema hapana, hapana kwa uasherati, hapana kwa uzinzi, kwa sababu ya ukimwi. Ndugu zangu, mtu hana uwezo wa kusema hapana kwenye uasherati, hapana kwenye uzinzi, mpaka apokee uwezo utokao juu. Ule uwezo, hiyo ndio neema ikija kwa mtu huyo, ndio anaweza kusema no ya kweli. Kinyume chake atasema no kwenye mdomo, lakini ndani anamaanisha ndio. Hapana kwenye mdomo, lakini anamaanisha kwamba hebu kazana tu, zungumza kwa nguvu zaidi, ninaweza kubadilisha mtazamo wangu. Kwa sababu hana uwezo wa kushindana na tamaa za kidunia. Na ndio maana utaona hao hao wengine kati ya hao hao wanaopita huko na kule wakiwapa watu ushauri na saa na kuwaeleza watu juu ya ukimwi na kuambia watu waseme no, hao hao ni washerati na wazinzi wa ajabu sana. Kwa nini? Wao wenyewe hawana uwezo wa kusema no, ingawa wanajaribu kuwafundisha watu hivyo, mpaka pale watakapokuwa wamepokea uwezo wa kuwafanya waseme no. Huo ndio uwezo wa kuushinda ulimwengu. Huo ndio uwezo wa kukataa tamaa za kidunia na kuweza kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Mtu aliyeokolewa atakuwa hivyo. Lakini wako watu wengine ambao wanasema wameokoka. Tena wengine wanasema nimeokoka miaka 10 iliyopita, nimeokoka miaka 20 iliyopita, lakini wana wokovu bandia. Hatupaswi kuwa na ngao za shaba badala ya ngao za dhahabu. Leo ikiwa tumeshikilia ngao za shaba, tutafute ngao za dhahabu leo katika jina la Yesu. Mtu mmoja nafikiri watakuwa kama watatu hivi sasa ambao wamewahi kuniandikia barua zinazofanana. Huyu mmoja wapo anasema, mimi nimeokoka na ninampenda Yesu sana, lakini dhambi ya uasherati na uzinzi hii ndio imenishinda, inanilemea kama mzigo mzito. Hata nashangaa sana watu wanawezaje kushinda uasherati na uzinzi. Maana mimi nikimwona mwanamke tu hapo tayari, yani moyo unapiga pap, na yani lazima itanipelekea katika uzinzi ule. Tena nikizungumza naye, yani anakubali kirahisi rahisi, tayari niko kwenye uasherati. Na hivi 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 hivi, yani hivi hivi. Sasa nahitaji msaada, mtumishi wa Mungu. Anasema ameokoka, tena anampenda Yesu sana. Amezoea kuwa katika wale watu wanaosema Bwana asifiwe, nampenda Yesu. Ndiyo, ni vema kumpenda Yesu, lakini maandiko yanasema anipendaye atazishika amri zangu. Tunaposema tunampenda Yesu, maana yake tunazishika amri zake. Kama tuzishike amri zake, hatuna haki ya kusema tunampenda Yesu. Yohana sura ile ya 14 tunajifunza juu ya maana ya kusema nampenda Yesu. Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 21 alafu mstari wa 23 mpaka 24. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mlilosikia silo langu, ile ni lake Baba aliyenipeleka. Unaona, mtu asiyenipenda hayashiki maneno yangu, hazishiki amri zangu. Mtu ananipenda anazishika amri zangu.
Maana yake kuzishika, maana yake kuzitenda. Mtu ambaye anampenda Yesu, mtu ambaye ameokolewa, kimsingi amri za Mungu kwake si nzito. Ndivyo tunavyoweza kumfahamu mtu huyu ameokoka. Amri za Mungu kwake si nzito, sio mzigo wa kulemea kama mtu huyu anavyosema. Ni nyepesi kuzitenda, kuna uwezo wa kuzitenda, kuna uwezo wa kumwezesha kuzitenda. Waraka wa kwanza Yohana, pale tulipokuwa hapo mwanzo, waraka wa kwanza Yohana sasa sura ile ya 5 tunasoma mstari ule wa 3. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 3 tunasoma, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Mtu ambaye ameokolewa, amri za Mungu kwake zinakuwa si nzito, zinakuwa nyepesi. Pale mwanzo kabla ya kuokoka, amri za Mungu zinakuwa nzito sana kwa mtu, hawezi kuzitenda. Hata akijitahidi atakuta tu hawezi kuzitenda. Lakini akishaokolewa, anakuwa wokovu ule unaambatana na uwezo wa kuzitenda, uwezo wa kuzishika. Akisikia tu kwamba Mungu anataka tutende hivi na vile, kuna uwezo wa kuzifanya zile amri. Lakini sikiliza mtu anavyosema, nimeokoka, nampenda Yesu, tena nimeokoka siku nyingi, lakini yani uasherati, uzinzi, yani unanipa shida, naomba msaada. Msaada ni uokoke. Sikiliza kwa makini yale ambayo unaelekezwa leo ili uokoke. Wokovu ulio nao ni bandia, utupe pembeni leo, uchukue wokovu halisi. Amen. Aha. Twende hatua kwa hatua, utafahamu wokovu halisi unapatikana namna gani kirahisi tu. Lakini ukifahamu vizuri na kuelewa, utakuwa umepata wokovu ambao utaambatana na uwezo kweli wa kushinda dhambi. Mtu mmoja mwingine alikuja ofisini kwangu wakati mmoja, baba huyu mtu mzima, si msomi, akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nimeokoka miaka mingi tu, na pamoja na kuokoka huku, yani uzinzi wa sherati unanisumbua kweli. Sasa huyo akawa ameenda mbali zaidi, anasema mimi hata nikiona wadudu tu wanapandana tayari ni matatizo. Lakini sasa yani nashangaa kwamba sasa sijui naona watu wengine wanaposema kwamba wameshinda uasherati, sijui wanafanyaje. Mtu huyo amepata wokovu bandia. Mtu huyo amepata wokovu bandia. Wokovu halisi ni uwezo wa kuushinda ulimwengu, ni uwezo unaotuwezesha kukataa ubaya, kusema no kwa ubaya, kusema hapana kwa ubaya, na kuwa na uwezo wa kushinda kabisa tamaa za kidunia na kuwezeshwa kuishi kwa haki, kwa kiasi, kwa utaua katika ulimwengu huu wa sasa. Full stop. Katika ulimwengu wa sasa hapa hapa tulipo, unaweza kuona. Sasa basi, inawezekanaje mtu sasa, mtu anabeba wakati mwingine anasema niliwahi kuwepo kwenye Injili, nikasikia Injili waliposema nyosha mkono, nikanyosha mkono, pita mbele, nikapita mbele, na baada ya kupita mbele sasa nikaja hapo mbele nikaongoza sala ya toba, nikapatia maneno yote, kwa hiyo nikajua tangu wakati ule nimeokoka. Sasa imekuwaje niambiwe nina wokovu bandia? Ndio, ikiwa uasherati na uzinzi huna uwezo kuushinda, huna uwezo kushinda dhambi, sio tu uasherati na uzinzi, na dhambi nyingine za kutenda, huna uwezo kuzishinda. Huna uwezo kusema hapo zamani kabla kuokoka nilikuwa hivi na vile, lakini sasa nimekutana na Yesu, nimebadilishwa. Sauli alikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, sasa amebadilishwa, amekuwa Paulo ambaye maisha yake yako tofauti kabisa. Kama huna uwezo wa kusema sasa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, maisha yangu ya zamani yamebadilika, bado hujakutana na wokovu ambao tunazungumza habari zake leo. Na inawezekanaje basi mtu akaja akaongoza sala toba kama hivyo, lakini akawa hajaokoka, akawa amepata wokovu bandia? Ziko sababu kadhaa. Wako watu wengine ambao Tukiwaita hapa na kusema wale watu sasa wanaotaka kuokoka waje hapa mbele watubu dhambi zao, wanakuja kutubu dhambi zao si kwa kumaanisha kuziacha, lakini wanapata masharti hayo tu kama masharti ya mganga wa kienyeji wanapoambiwa lete kuku, lete nguo nyeusi, lete nguo nyeupe, lete mbuzi mmoja, wanaleta. Na wamezoea kupata masharti magumu. Hata mganga wa kienyeji ukiambia tafuta sisimizi mwenye mimba, wanamtafuta. Na kwa hiyo ukiwaambia haya wapite hapo mbele waje watubu, nao wanakuja tu hivyo, lakini moyoni hawana nia ya kuacha dhambi. Hawana nia ya kusema kuanzia sasa toka ndani ya moyo hataki kufanya dhambi za namna yote, lakini anataka kupona. Ana magonjwa anamsumbua, anataka kupona basi. Kwa hiyo anawaza tu kwamba kumbe nikienda kutubu hapo ndo nitapona. Moyoni hataki kuacha dhambi. Mtu anambia anaweza kuja akapata sala ya toba yote kila kitu, lakini akawa amepata wokovu bandia, na anaweza kusema miaka kadha wa kadha ameokoka, lakini kumbe amempata tu Yesu kwa sababu ya kupona magonjwa yake. Katika Yohana sura ile ya 6, Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa Yohana sura ile ya 6 mstari ule Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa pili. Na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Aha. Wamemfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Wako watu ambao kwa sababu ya ishara wataonekana wanampata Yesu, wataonekana wanakuja katika kanisa linalohubiri wokovu, lakini hawajaokoka hawa, lakini wanapata tu ishara, wanapata tu maombezi, wanapata tu miujiza. Wanaweza kuwa wanaimba pambio sana sana za wokovu, wanaweza wakawa wanafanya kama watu waliokolewa, lakini angalia maisha yao, mtawatambua kwa matunda yao. Je, wanaweza kushinda ulimwengu? Je, wanaweza kusema no? Wanaweza kukataa ubaya na tamaa za kidunia? Wakaweza kuishi kwa haki na kiasi katika na utauwa katika ulimwengu wa sasa? Uwezo huo upo? Kama sio, bila shaka mtu huyu hana wokovu halisi tunaozungumza habari zake. Aha. Watu wako namna hiyo ambao wanampata Yesu kwa mikate tu, wanampata Yesu kwa mikate tu. Aha. Yesu aliwashtukia watu fulani wa namna hiyo, akasema, ninyi mnanifuata kwa sababu mlikula mikate mkashiba, kwa hiyo mnataka na mikate leo mingine. Angalia Biblia yako sasa katika Yohana tena hapa. Yohana sura ile ya Yohana, tunajifunza tena kitu kingine hapa. Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 26. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Mlikula ile mikate mkashiba, kwa hiyo mnataka na mikate mingine leo. Kwa hiyo wako watu ambao wanaweza kuwepo wakaonekana kama wameokoka, lakini wako mahali fulani kwa sababu wanangojea muujiza wao fulani, wanangojea kupata mchumba, wanangojea kupata muujiza fulani, wanangojea kupata kazi, wanangojea kujibiwa maombi yao na kadhalika, lakini hawajakutana na uwezo huo. Wako watu wengine vile vile wanapokuja kutubu dhambi zao, wanakuja kutubu dhambi kwa desturi tu na mazoea waliozoea katika desturi za kidini. Kwa hiyo hawaoni kitu cha ajabu kutubu. Kwa hiyo wanatubu kama tu ambavyo walikuwa wanakwenda kwa kiongozi fulani wa dini kwa desturi na mazoea, lakini moyoni hawamaanishi kuacha dhambi. Mithali 28 mstari wa 13, maandiko yanasema, aziungamae dhambi zake na kuziacha atapata rehema, bali azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yeyote yule ambaye anakuja kutoka ndani ya moyo wake akiwa amemaanisha kabisa, sio tu kuziungama, sio tu kutubu, lakini moyoni anasema sitaki dhambi tena kwa ujumla wake. Dhambi ni uasi, hataki uasi wote dhidi ya neno la Mungu. Anataka kupata amri za Mungu, anataka kuishi sawasawa na neno la Mungu kama lilivyo, bila kuchuja, bila kugeuka kwenda kushoto wala kulia. Anataka kufanya mapenzi ya Mungu kwa gharama yoyote kuanzia sasa. Kwa hiyo anatubu uasi wake wote, Anatubu maisha yake, anajuta na kutubu akiwa amemaanisha kuacha kabisa kila namna ya uasi dhidi ya Mungu na neno lake. Mtu namna sasa ndiye atakayesamehewa dhambi zake, na akishasamehewa dhambi zake atapata wokovu, na wokovu unaambatana na uwezo wa kuushinda ulimwengu, uwezo wa kuzishinda tamaa za kidunia. Unaweza kuona. Kwa sababu hiyo basi hatuna budi kuhakikisha kwamba kweli kutoka ndani ya mioyo yetu tunamaanisha kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi, maisha yaliyo mbali na uasi. Ndani mwetu tunasema muziki wa dansi basi. Ndani mwetu tunasema tamaa za kidunia zote basi. Ndani mwetu tunasema si swala la kutaka kupona, si swala la kupata muujiza fulani, si swala la kutaka kufanikiwa katika hili au lile, lakini nasema nataka kuishi na Mungu milele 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 na milele, na Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani mwake. Nataka kuishi maisha yanayompendeza Mungu kuanzia sasa, lakini kwa nguvu zangu siwezi. Bwana Yesu, nibadilishe niwe kiumbe kipya. Mtu anapokuja akiwa na amemaanisha kutoka ndani ya moyo wake namna hiyo, ndiyo anapata badiliko la kweli. Kutubu kunatajwa katika maneno kadha wa kadha katika lugha ya Kiebrania na lugha ya Kiyunani, na kwa kuangalia lugha kadha wa kadha za lugha hizo za Kiyunani, za Kiebrania. Kiebrania ndio lugha ambayo ilileta kwetu sehemu kubwa ya Agano la Kale, ndio lugha ya asili iliyoleta kwetu Agano la Kale, na vile vile Kiyunani ilileta kwetu sehemu kubwa ya Agano Jipya. Katika Kiebrania kuna neno moja linaitwa Nacham, N-A-C-H-A-M. Nacham huweza kutafsiriwa kutubu au kugairi, lakini ni kama hivi tunavyoweza kusema samahani. Umemkanyaga mtu, unamwambia samahani. Samahani ni neno jepesi sana. Mtu anaposema samahani, ndani mwake hamaanishi kusema kwamba anaacha kabisa dhambi. Anaposema samahani ni neno jepesi tu ambalo limeweza kutumika hivyo, lakini si kwa undani. Kuna neno jingine la Kiyunani sasa linaloitwa metamelomai, M-E-T-A-M-E-L-O-M-A-I, metamelomai. Metamelomai sasa ni mtu anajuta, anaweza hata akalia, lakini analia kwa sababu ya madhara yaliyompata kutokana na dhambi. Labda ameiba, kwa hiyo anapigwa sasa mawe kutokana na wizi wake, wanataka sasa hata kumchoma moto, analia, oh, sirudi tena, oh, sirudi tena, oh, natubu. Lakini kimsingi hiyo ni hiyo metamelomai. Sio kusema ndani moyoni anasema kuanzia kabisa sasa sitaki kuiba, lakini kwa sababu ya yale anayompata sasa anataka yasiendelee. Kwa hiyo moyoni kwamba wakiacha wasiponichoma moto safari hii, basi nitafanya mission zangu kwa mbinu zilizo bora zaidi kuliko hii mbinu ya leo ambayo imenifanya nikakamatwa. Kwa hiyo mtu anaonekana kujuta, anaweza kuwa analia, lakini kwa sababu tu aliyompata analia kwa sababu amepata mimba. Oh, yaani mimi sirudii tena. Kwa sababu mimba imepatikana. Isingepatikana ingekuwaje? Kujuta kwa namna hiyo metamelomai ndio kama kule kujuta alikokuwa nako Yuda katika Mathayo 27. Alijuta akasema nimekosa, nikaisaliti damu isiyokuwa na hatia. Akachukua vipande 30 vya fedha alivyopewa ili amsaliti Yesu, akavitupa. Lakini baada ya hapo, kuonyesha kwamba hakuwa na badiliko la maisha, akaenda kujinyonga.
Ni baada pia kuona Yesu sasa, hey, anaenda kuuawa, anaenda kuuawa, akajuta. Lakini sio ile kujuta kwa kusema basi nageuka, sitaki tena dhambi kuanzia sasa. Kutubu kwa kumaanisha kuziacha dhambi ni kugeuka kabisa na kusema kuanzia sasa nilikuwa namtumikia shetani, sitaki tena kumtumikia shetani. Bwana Yesu nipe uwezo, kuanzia sasa nataka kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Nageuka, ni U-turn, nageuka kabisa namna hii. Kuanzia sasa nageuka, sitaki tena dhambi. Toba ya namna hiyo sasa ya kumaanisha kutoka ndani ya moyo inaitwa Kiyunani kwa jina metanoia. Metanoia, M-E-T-A-N-O-I-A, metanoia. Metanoia sasa ni toba kweli ya kutoka ndani na kusema sitaki dhambi tena kuanzia sasa, dhambi ya namna yote, uasi wa namna yote dhidi ya neno la Mungu sitaki. Nataka kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa nguvu zangu siwezi, Bwana Yesu nipe uwezo huo, ili kuanzia sasa niishi maisha ya usafi, maisha ya utakatifu yanayokupendeza wewe. Mtu anayekuja kwa toba ya namna hiyo ya metanoia amemaanisha kutoka ndani ya moyo wake kwamba atapata muujiza au hatapata muujiza, kwamba atapata mafanikio ya kimwili, kwamba hatapata mafanikio ya kimwili, lakini anataka kweli kwenda mbinguni kwa gharama yoyote. Mtu huyo sasa anasamehewa dhambi zake na anapewa wokovu unaoambatana na uwezo wa kuushinda ulimwengu. Na baada ya hapo ukitubu kwa namna hiyo, kwa kumaanisha na kusema kuanzia sasa nataka kugeuka, kubadilika, tayari uwezo unakuja kukuwezesha. Unapokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Wokovu unaopata sasa ni wokovu halisi. Utakuwa kiumbe kipya, watu wote watajua badiliko la maisha yako. Mkeo atajua, mumeo atajua, wazazi wako watajua. Sio kama hivi ambavyo unakuja tu kanisani kwa kumfuata baba yako na mama yako, unakuja kuwafuata wazazi tu. Hapana, badiliko la maisha litaonekana dhahiri. Si mtu wa kuchukuliwa chukuliwa tena na tamaa za kidunia. Una uwezo wa kusema hapana, kwa sababu umepokea uwezo kutoka mbinguni. Unahitaji wokovu halisi huo leo? Unahitaji wokovu halisi leo? Wokovu utashuka kwako kwa muujiza kutoka mbinguni. Pale uliposimama juu, jihoji mwenyewe sasa. Je, una ujasiri wa kusema una uwezo wa kuushinda ulimwengu? Huku ndiko kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Yeye aliyezaliwa mara ya pili, yeye aliyezaliwa mara ya pili ana uwezo wa kuushinda ulimwengu. Yeye aliyeokolewa ana uwezo wa kuushinda ulimwengu. Aliyeokolewa ana uwezo wa kuushinda ulimwengu. Aliyeokolewa ana uwezo wa kusema hapana, tamaa za kidunia kuanzia sasa basi. Ana uwezo wa kuishi kwa haki, kwa kiasi, kwa utaua katika ulimwengu wa sasa. Ana uwezo wa kusema hapana kwa dhambi. Na uwezo huo unakuja kwa wale watu ambao sio tu wanatubu dhambi kwa desturi na mazoea, lakini wanatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha kweli kutoka ndani sana ya mioyo yao. Na unachotakiwa sasa kufanya ni kujicheki mwenyewe. Je, una ujasiri wa kusema nimeokoka? Una ujasiri wa kusema nimeokoka? Kama sio, basi unanyosha mkono wako tu kama alama ya kusema kweli sina kitu. Biblia inasema mtu akijiona kuwa ni kitu wakati si kitu, anajidanganya nafsi yake. Anajidanganya nafsi yake. Utajidanganya hapa, hatimaye siku ya siku utaachwa. Utakwenda katika moto wa milele aliowekewa shetani na malaika zake tu. Huna uwezo wa kushinda tamaa za kidunia. Uko uwezo unaoshuka kutoka mbinguni kwa wale ambao hawataki tena kuchukuliwa na tamaa hizo, kutoka ndani kabisa mioyo yao. Unatakiwa kufanya mtu namna hiyo ambao unataka wokovu kweli unaoambatana uwezo kuushinda ulimwengu ni kunyosha tu mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu sana sasa, wewe ambao unataka uwezo wa kuushinda ulimwengu, uwezo wa kusema hapana kwa tamaa za kidunia, uwezo utokao juu mbinguni wa kukuwezesha kushinda dhambi.
Ambao unaambatana na ile toba ya kweli ya kutoka ndani ya moyo wako. Nyoosha mkono wako juu sana, mwaibishe shetani. Moyoni mwako unasema sitaki tena kumtumikia shetani kuanzia leo. Kwa gharama yote nataka kufanya mapenzi ya Mungu. Mtu namna hiyo atapewa uwezo huo utokao juu. Walionyosha mkono wako sasa, chukua hatua nyingine ya imani. Sogea hapa mbele. Njoo hapa mbele. Kwa haraka tu, kimbilia wokovu wako sasa. Hutakuwa jinsi ulivyo kabisa. Hutakuwa jinsi ulivyo kabisa. Maisha yako yatabadilishwa kabisa kuanzia leo. Maisha yako yatabadilishwa kabisa kuanzia leo. Utaona kabisa. Utaona kabisa. Utaona kabisa uwezo sio kwa kawaida ambao unashuka kutoka mbinguni unakuja kwako. Utaona kabisa. Utaona kabisa uwezo huo unashuka kwako. Heri yako. Heri yako ambaye hutaki vitu bandia. Unataka wokovu halisi uliombadilisha Sauli akawa Paulo. Wokovu ule uko hata sasa. Waweza kumbadilisha muuaji, mtukanaji, mwenye jeuri, mwenye kuudhi watu. Akawa maisha yake yakawa tofauti kabisa. Maisha yake yakawa kabisa yana badiliko ambalo kila mmoja atalijua. Sogea tu mbele zaidi, sogea tu mbele zaidi. Nikaribieni nami nitawakaribia ninyi. Bwana anasema, nikaribieni nami nitawakaribia ninyi. Endelea kuja hata kama ulikuwa mbali kiasi gani. Usikubali wokovu bandia. Unaweza kuwa ulikuwepo hapa miaka 10, miaka 15 iliyopita, unasema nimeokoka, lakini maisha yako unayajua mwenyewe. Huna ushuhuda. Mmeo haoni badiliko la maisha. Haoni badiliko la maisha. Bado tamaa za kidunia zinakuvuta tu. Huna uwezo kusema hapana kwa dhambi. Huna uwezo kusema hapana kwa tamaa za kidunia. Kwa nini unajidanganya kwamba miaka kadha wa kadha iliyopita? Si swala la miaka. Hatutaenda mbinguni kwa miaka. Hataenda mbinguni kwa miaka. Lakini njoo ukisema sina kitu, na Bwana atakujaza. Oh, wewe ulioko hapa, weka mikono yako juu sana. Weka mikono yako juu sana, mwaibishe shetani. Weka mikono yako juu sana, mwaibishe shetani. Na ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako unasema kuanzia sasa dhambi basi. Kuanzia sasa dhambi basi, sitaki tena dunia.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.